Aye basi nakukaribisha sambamba zaidi, sambamba zaidi, sambamba zaidi kama dawa katika sehemu ya 13, nikiwa najaribu kuzungumza na kigongo bomba kabisa ambacho kinaitwa My Father is Hero. Meza matangazo hapa mzigoni sasa ni DJ Shizo, the Prince Boy from Tamil Nadu, Imas Boy. Anapatikana kwa 0752671467 ama 067785 0535. Basi piga namba hizo kujipatia mahitaji zaidi kupitia mitambo mizuri ya hewana The Next Level Burudani kwa njia ya WhatsApp na kwa njia ya link utajipatia movie kabambe zaidi kwa bei simple kabisa. Mtandao wa janja ndo huu hapo na kukaribisha ndani ya The Next Level Burudani. Sambamba kabisa na sauti hapa DJ Shizo nikiwa pamoja na Make DJ the King of the Best Melody kama kawaida. Hello, bado mambo ni mazito mno katika pande zote mbili. Sasa mimi nikusii usikose. Tuende tukakae kitako zaidi, endelea kuyashuhudia mazito ambayo yanazidi kushamiri hapa ndani. Maana hello ni baraburu. Hatimaye ina maana kwamba Mjapani ameshaipeperusha bendera yake katika taifa la Mchina. Na sasa hebu tuzidi kutazama taratibu na harakati namna gani itakayofanyika ili kusudi kujiokoa wa China. Wataweza? Ha, kazi ipo. Ni miaka ya nyuma sana. Kipindi hicho kama unavyoweza kuona mji wa Shanghai ulikuwa bado kabisa hatujapendeza.
冲老板，
Leo maskini Mungu kuna watu wawili wamekufa hapa.
你还敢？
Sasa Meng Yu leo anabahatika kukutana moja kwa moja na huyu mzee ambaye anaitwa Chilewa Chuwela.
长兴班的
Tajiri mkubwa sana hapa na anaheshimika sana kwa upande wa China.
方老板，有话
Anamwambia mzee Meng Yu, haya mambo kwa kweli sasa tunakoelekea yanazidi kuwa mabaya.
年纪大了，想把杂耍会长
Taarifa zilizopo ina maana viongozi wetu wote wamekamatwa na mmoja wao amekufa.
跟日本人，
Na maana kashakufa.
年纪大，
Usiongee kwa nguvu ndugu yangu, hatari inaweza ikatukumba.
我那还有酒坊，也得操心。
Hawa watu wanahitaji kuwakaribisha watu wa muhimu katika taifa la China waweze kuwa sambamba nao, kushirikiana nao
你这个会长，
暂时，
ili kuwaendelea kuwapa ushirikiano wakamilishe adhima yao.
哎，你只怕什么事？
Kwa ndugu yangu, unapaswa kuwa makini sana, kwa maana wewe upo karibu sana na hawa watu.
这方
Mzee Chuwela anasema sio kwamba mimi napenda hali hii, ni kwa sababu tu ya kujinusuru kutaka kuuawa, lakini nawachukia.
啥？
说是让我那个啥，
Na tayari Chuwela anamwambia mzee Meng Yu kwamba tayari nimeshapata mwaliko wa kwenda kuonana na huyu kamanda mpya ambaye sasa anaishi katika base yetu ambayo sisi tulikuwa tunakaa na viongozi wetu. Anaambia mama, naenda kuonana na hawa watu. Anasema ndio. Basi sawa, nakutakia safari njema. Kwa makini.
城外埋在大坑里。
Hatimaye sasa mzee wanamwita Chuwela ilibidi aweze kutoa amri ya kwamba vijana waende kwenda kuzikwa. Ni vijana wake. Lakini baada ya hapo kuna kibuti moja hatari na shuka na anapelekwa moja kwa moja kwa mkuu.
必须会
Mheshimiwa Chuwela anakwenda kukutana na mzee mkubwa Chitao.
必须当。
太君呐，我会长
Chitao anamwambia, natambua katika watu wa muhimu katika taifa hili miongoni mwao ni wewe.
不大，我咋
Mzee anasema jamani, mtanionea bure. Hamna chochote ninachokifahamu katika hii ardhi.
要是这样的话，你的良心大大的坏了。
Sitopenda uendelee kunidanganya chochote kile.
的？我真的维持，
Nikwambie kitu gani yeye mtukuka?
怕耽误您的。
Mimi lolote lile sifahamu na hakuna njia yoyote ambayo naweza nikafanya mimi nikusaidie.
相爷小组，嗨，
Huyu mtu nadhani hajaelewa ninachomwambia. Sasa naomba akafe.
这的商店
Maana hayuko tayari kushirikiana na mimi.
分账
Na kama mtu hataki kushirikiana na mimi, kazi yake ni kufa.
收给皇。
Hai!
还有，贡献
Tafadhali msiniue. Tulia. Na kuuliza mara ya mwisho, utakuwa tayari kushirikiana na mimi?
太君，太君，
Jamani msiniue. Jamani msiniue. Niko tayari. Mimi nitakuwa tayari kusema chochote kile.
我当这个为
Tafadhali msiniue na hata kuifuata familia yangu muiache. Nitakubali kushirikiana na nyie. Hey, Chuwela ametaitika mzee. Ametishiwa kufa pamoja na familia yake. Babako Shitao anacheka mno
这就对了嘛。哎，这样做，皇军
na kushangaa sana. We cha msingi usiangalie maisha ya watu wengine, angalia maisha ya familia yako.
是朋友。
Anasema sawa.
钟先生，要知道，我这个人不动用武力，有时候你们
Vizuri sana. Kama basi utakubali kushirikiana nami katika mipango yote na kuniambia magrupu yale yote yanahusika na mipango ya kuja kututeketeza sisi, maisha yako atakuwa salama.
重点培养的人才，
Mzee Chula, mzee wa wengi sasa limemtoka mzee. Sasa hivi anaongea pointi. Anasema yuko sambamba na Wajapani, atakubali tu kufuatana nao.
我们宪兵的支持你。
Ambia sawa, kama ni hivyo, hamna shida, maisha yako atakuwa salama bwana. Hakuna atakaye kugusa mimi. Hello. Sasa wakati huo Chula inabidi aambatane sambamba kabisa na Wajapani. Sasa inabidi awapitishe katika nyumba hadi nyumba. Wakati huo mambo yanafanyika, mzee wa kazi yuko hapa anaangalia kila kitu maskini. Watu wanazidi kuuawa namna hii. Da, inamuumiza sana. Chula na la kusema, joto tu linamtoka mzee. Hello. Hakika.
周老板，快出来！哎，皇军来了，赶紧开业吧！啊，
We pisha hapo, we
快快把幌子插上啊！
pisha hapo. Maskini. Watu maeneo yao yanazidi kutaifishwa na wale wenye kushindwa kuelewana naye kifo kinawakuta.
说什么？
Leo kwa Ubango anapata taarifa kutoka kwa kijana alikuwa amemwagiza kwenda kuwateketeza wale wana michezo. Taarifa zinakuja kinyume kabisa kwamba hamna kilichowezekana.
钱，
班主，
花勇班的，把他们消灭掉
Imekuwaje wakati tulizungumza mimi na wewe lazima operation ikamilike?
我们没有跟
Anasema mkuta nisamee, hata wenzangu hao ni mashahidi jinsi ilivyokuwa.
路跟踪
Watu wametuzidi katika mbinu.
时消灭
Tulikuwa tunaenda nao sambamba, lakini ghafla tuliwapotea katika njia.
了吧？他们从地底下逃窜了吧？
Ina maana kwamba hukuwa makini.
他，区在动手，我们不敢跟他。
Anasema sio kweli, umakini ulikuwa ni mkubwa mno, lakini sielewi.
这是不能在老虎
Sasa jamangu mmoja anasema kiukweli mheshimiwa, jambo limekuwa tight kwetu.
全部
Funga midomo yenu nyie.
我们在返回寻找他们的踪迹。
Mnazidi kunichanganya.
华远班是当地人，
Tunaomba mheshimiwa uendelee kutuamini.
比我们。
Nyamaza.
电影胶片丢失，
Nitakuamini kwa lipi tena wewe?
有规条，
Kipi ulichonifanyia sasa niendelee kukuamini?
用班逃走。
Wakati mipango yangu yote nitakayokuagiza unafeli.
我来复，就进发出去。
Nini unafanya? Anasema mkuu, kwa mara ya nyingine tena naomba nafasi kwako. Jamaa atikisa kichwa. Anasema pisheni hapa.
帮主，胶片丢失时，还是尽。
Mkuu, naomba punguza jaziba. Jambo hili litawezekana tu haraka mno.
军马上就要到，到那个时候，
Kama unavyojua kwa sasa kila kitu tumesha kwenda ukiweka mikononi. Kwa hamna mtu yote wa kuweza kupita na kwenda nyuma ya mlango akatusumbua.
你认为
Nimekuacha salama kwa sababu ninakuamini na tumefanya mambo mengi.
还会？
Sasa nakuamini kwa mara ya mwisho. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Obango anamwambia kijana wake atamwamini kwa mara ya mwisho. Sasa muda ulienda, hatimaye ni usiku sana. Kijana simisahau kumbuka sasa mwamba hana makazi maalum. Popote pale yeye ni kambi. Ulikuwa ni usiku wa manane umeingia, anatafuta sehemu ya kulala. Tafuta jengo moja ambalo limechoka choka. Kutana hapo kuna nyasi mingi zimetulia. Yeye akafanya kaa kitanda mzee, anapiga mbonji hapo hapo mzee mkubwa. Simisao hajali winter wala mdogo wake na baridi. Mzee wa kazi, mwanaharakati huyu, anacho kisasi huwezi amini. Hatimaye kuna pambazuka. Vijana hawa wana michezo. Safari yao ilikuwa ni ndefu, hatimaye sasa imewaleta katika mji mkubwa kabisa wa Shanghai. Mji ambao kwa sasa ukiambiwa ni tofauti sana na miaka hii ambayo tunakumbushwa. Miaka sasa mji umekuwa ni mkubwa afu umejengeka vizuri, lakini jinsi unavyoshuhudia ndio ulivyokuwa katika miaka ya nyuma sana. Mji mkubwa sasa ambao unaitwa Shanghai ndio huu wenyewe.
咋的了？还不让杀？
Walipofika hapa kuna watu wanafanya michezo kama jinsi ambavyo michezo yao huifanya.
纯
Hasa binti wanayemuita Chenya akamwomba
远程见
kijana ambaye anaitwa Songa kwamba wafanye michezo wapate hata pesa kununulia chakula, kwa maana safari yao bado ni ndefu na hawajui wapi watakapofikia.
都不敢，多少日子了？
这不是不让上，咱们得逮着点子，
Tutafanya michezo gani hapa? Na tayari kumbuka tumeshaingia katika ardhi ambayo sasa inaonekana sisi hatuna haki.
我看
Ina maana kwamba Mchina anaishi kama vile underdog.
瞅瞅再说。
走，大家伙跟紧了。
Ilibidi washauriane binti ambaye anaitwa Chenya pamoja na Song'wa, na wakakubaliana watafute sehemu ambayo watakaweza kufanya michezo ili kusudi ajipatie chochote kile. Ni wana michezo mashuhuri sana hawa. Yaani hawa jamaa kilitingisha, hakuna atakayeshindwa kuwaelewa. Nakumbuka ameshaongezeka kijana kibonge, yeye anachezeshaga nyani wake yule.
我们是先
Chenyana anatoka mbele sasa, anawatambulisha watu.
今天诸位爷
Ambia ndugu zangu, natumaini kwamba hamjawahi kuonaga michezo mbalimbali, michezo yenye miujiza, michezo ambayo haijawahi kutokeaga hata siku moja. Leo sisi tumekuja kuonesheni michezo, mtaona namna gani ambavyo mimi nitakachokifanya.
好，您
Na baada kama kila mmoja atamfurahisha mchezo huo, atachangia chochote atakachokuwepo nacho. Sisi tuko pamoja. Watu wakapiga mafoki na kama sio makofi.
给诸位爷耍一个胸口碎大石。
Sasa mtu analazwa kwenye misumari inchi 390 alafu wakati inaitwa tofali yenye uzito 790 vile vile. Anapigiliwa bonge ya nyundo. Nyundo ni nzito. Ni hapo hapo tumboni kwake. Anasema jamani, si nyundo hii. Sasa na mtoboe jamaa, hii tofali yake akandamizwe misumari, imtoboe. Tuko pamoja. Watu wanasema yeyo, mpe vitu huyo, mpe vitu. Kitu. Hello. Tofali kakatika katikati. Babako bado yuko fiti kambwa kichaa.
没用。
Sasa muda huo tunawashuhudia Japani kama kawaida. Sasa wanaishi katika taifa la China kama la kwao. Wamemaliza kula vyakula, kunywa vinywaji. Maskini jamaa anadai hela yake. Usinipe hela basi. Kula mbao. Ongeza na kitako cha bunduki, ndio malipo yake hayo. Baba zako walipi. Sasa katika michezo ilizidi kuendelea. Kundi la wanamichezo wana sarakasi wazuri. Tikisa hizo guduria na kwambia ni nzito, lakini zinachezeshwa na wale mabinti wawili. Sasa baba zako wakawa wanapita pita hapa. Wana watu wanapiga makofi. Kapenya pale kwa nguvu. Watu wanaogopaga akiona hizi sare ni hatari. Aliyekuwa kwanza kuona ni Song'wa. Akamwambia watu wajinga wamekuja. Sasa leo lazima tuwaoneshe kazi ipoje. Song'wa akawasogelea. Jamani, karibuni sana.
你们也喜欢杂耍？
Jamani, tunaonesha michezo.
那要不
Michezo ya kawaida tu ya amani. Nani ambaye anataka tumfanyie mazingaombwe siku ya leo?
太君，
Mheshimiwa, kama uko tayari, tutakuingiza kwenye ile jungu, utazungushwa na mtoto wa kike juu kwa juu. Ah, kweli? Sasa jamaa akaruhusu vijana wake wazungushwa juu kwamba ama mabinti wameshajiandaa. Mabinti miguu yake si na nguvu kiasi gani. Hayo maguduru ni mazito, afu akawekwa watu ndani hapo. Wakaanza kuzungushwa mzee. Ama binti wawili ni vicheche wa hatari.
各位，
Sasa mwa akaa pembeni.
时候不早了，吃饭去。
Ambia waheshimiwa, sasa ni muda wa kujiweka sawa. Wakaombwa njia ibaki wazi mzee. Ina maana kuna sehemu ikatengenezwa pakawa na wei. Jamaa anasema kuna degi ni bonge ya mchezo eti. Binti anazungusha, akamweka saa mwenzake. Sasa ni sigino moja inatoka. Wanakutanishwa wa jamaa kwenye hicho chungu. Hiyo. Hello. Hakuna aliyepona. Huyo akapigwa beto. Kwisha habari yake. Halafu wana michezo sasa wanafungasha vitu vyao na kusepa mbele ya safari. Ni wanaharakati hawa. Wanachukia mavazi ya Kijapani, hamna mchezo kwa sasa. Sasa wanaseipa. Ho! Ni vicheko kwao.
狗娘养，
Walichokifanya ni furaha kubwa mno.
笑吧，一会儿送你去见你祖宗。
你们别说，这杀小鬼子还真过瘾。
师姐，我跟你说，再不说双龙戏珠，这俩腿都没劲儿了。
师姐，师姐，我还差点将我身上踹了两脚呢。
臭狗仔呀，这回你不说我不敢杀小鬼子给师傅报仇了吧？
大师兄，这往后啊，全都听你的。那你说，咱们现在去哪儿啊？
还用问吗？保定。
哦，去保定喽！驾！去保定喽！驾！
Hakika ilikuwa ni bonge ya furaha. Wao walizidi kusonga mbele kutafuta sehemu ambayo basi ingewafaa.
哎呀，
Tunarudishwa hapa nyumbani kwa mzee mkubwa Bwana Chuela. Chuela yaani ni mtu ambaye hana amani kabisa kwa sasa. Wengi limeshamuisha.
说呀，这
Sasa mke wake anamuuliza eti mume wangu shida nini?
那么贼的人，
Sasa hivi umekuwa ni mtu usiokuwa na furaha.
赏给
Kumbuka mtoto wetu ndio hivyo na yeye hana furaha.
下。
Nini shida?
哎呦，能不知道这？
Oh shit. Unaniambia maswala gani hayo?
我要是不应了，
Mimi nahangaikia maisha yangu niishi kwa amani.
工厂
Niletea habari za yule mtoto.
还有宅子，日本人的了，
Sasa hivi mimi sina furaha. Nalazimishwa kufanya vitu ambavyo moyo wangu hautaki.
忍呐！
Ndugu zangu wenzangu wanauawa mbele ya macho yangu. Mama anamwambia basi pole. Punguza jaziba. Sasa kipindi hicho anakuja Mera Chango.
干什么呢？慌了慌张。
Afadhali wewe mzee nimekuona.
你好，外边人
Baba nataka kuniambie kuhusu mke wangu inakuaje?
什么？
Wewe usinichanganyie habari hapa.
说你当汉奸，说你是软骨头，说你，
Mimi kama hutoniambia na kunikubalia ninachotaka, mama ngambia hebu funga mdomo wako mtoto.
哼，都没脸说我。
Najua nyinyi mnisamini.
说就说，说你是儿子没屁眼儿，
Pisha hapa. Baba anamtimua mtoto.
你看，
Ambia kia Mungu mimi simuogopi huyu mzee.
你这这么难听的话，
Tampiga hata mawe. Wewe mbele chengo. Mbona unashindwa kuwa na adabu kwa baba yako?
啊，说你
Asema mzee gani asiyokuwa na thamani kwa mwanae? Mimi sijui sio babangu huyu eti.
没屁眼儿，
Mzee gani asiye niheshimu mimi? Au anataka mpaka misuli yangu ipotee yani nife?
我跟我娘
Yaani nakuchukia kuliko ninavyochukia sumu eti.
兔崽子，小命就没了就没了。
Wewe mtoto una akili? Hata kama sina akili. Mbona unanizuia kumuoa mtu mimi ninayempenda? Nataka niendelee kuwa bachelor tu mimi. Nimechoka kuwa bachelor.
哎呀，行了，
Toto analia bwana mbele chango.
你爹呀，
Ambia basi mwanangu nyamaza eti nitakununulia andazi. Pumbavu nalidekeza ni pumbavu hilo. Mimi sina baba hii dunia nasema. Yaani mimi sina baba eti. Baba gani usiyemjali mtoto wewe? Hello. Mtoto ni gizanga. Dingi anazidi kuchanganyikiwa mzee. Wanamuita Mr. Chewalu. Yeah, wanamuita Mr. Chewela. Hello. Ni usiku hatimaye. Muda unazidi kwenda. Leo kuna ugeni ambao hakika alikuwa anausubiri Mr. Obango.
将军阁下，同
Muda huo alikuwa anaingia moja kwa moja
我
kiongozi wake moja ambaye wanamuita Domongo.
还请
Domongo anamwambia baada ya kunifanyia kazi nzuri hatimaye leo nimekufanyia surprise. Ni surprise gani hiyo? Mara kuna binti moja anashuka. Binti anatoa tabasamu.
惠子。
Ni binti anaitwa Kuisa.
天哪！
Ni mke wake kipenzi na mzee mkubwa bwana Obango. Binti alikuwa anaishi katika mji wa Japani. Sasa hatimaye kwa kuwa mume wake makazi amesha kuwa hapa sasa leo jamaa amefanyiwa surprise, mke wake ameleta na mzee mkubwa bwana Domongo kiongozi wake.
阁下，
Ni furaha kubwa mno. Kwa historia ya binti unaweza kumtizama hapa, mama ingia. Ni mke wa mzee mkubwa bwana Obango, ni mjamzito mpaka sasa. Lakini binti huyu naambiwa kwamba kumbe na yeye aliwahi kuishi katika mji wa China na akapelekwa nchi ya Japani baada ya kuolewa na mzee mkubwa ambaye wanamuita Obango. Mbele ya safari historia yako utakwenda kuikuta si punde.
当我知道有宝宝了，第一时间就想到中国来，和你一起迎接他。
Anasema nimejiuliza kwa muda mrefu, nitaishi vipi mbali na mume wangu wakati mtoto akihitaji faraja ya baba yake.
不是，
Anasema hata mimi mawazo yangu nilikuwa nikifikiria kuomba ruhusa nikufuate mke wangu, lakini nashukuru kwa kiongozi wangu amenijali kwa kiasi kikubwa. Yalikuwa ni mawili matatu ya wapendanao. Baada ya muda mfupi sasa mzee wa kazi sasa anatakiwa kufanya kazi ambayo hakika ni secret mission. Yes, kama unajuaga kitu inaitwa secret mission, ndio hii ambayo anatakiwa kuifanya. Ni ile sasa mipango yake ya kimya kimya, lazima aweze kuwafungashia vilago wa Japani. Ni jeshi la mtu mmoja.
您是掌柜的
啊，是，您是
掌柜的，您舍口饭吃行吗？不白给，我给诸位爷助助兴。
Sasa jamaa alipofika hapa alifika kwenye hoteli moja, hana hela, ila akamwomba afanye mchezo fulani angalau apate kiasi kidogo, apate hata chakula. Aitaka kuwaburudisha wateja, kaanzisha ngoma pale pale.
闯北的、
Ndugu zangu, nataka niwafariji wakati vyakula vikishuka taratibu tumboni kwenu huko.
打尖的、歇脚的，您吃好喝好，
Jamaa aliendelea kupiga bonge ya rimba pale, kutumia ile sahani ya ile kijiko.
路难行，日本孙子不是人，横行霸道，
Bonge ya nyimbo, watu walifagilia. Watu wakasema wewe, safi sana.
哎，你快走吧。
Basi umetosha ndugu yangu. Hey, umefanya vizuri sana. Haya, mpe chakula. Jamaa alikuwa na bonge ya nenge, hataki kuiba, hataki kuchukua kitu cha mtu yoyote. Akawa amebahatika kupata chakula kidogo. Sasa wanamtimua baada ya kuweza kumpa cha kwake. Nyimbo alikuwa anajaribu kuimba ni nyimbo fulani ya kuhamasisha kama vile uchochezi fulani watu wasiuamini Mjapani. Mdau wa sasa jamaa amepewa bumunda lake moja, mara katoto kamoja kanaomba msaada. Kanasema mimi na siku nyingi sijara, naomba kidogo na mimi kaka. Jamaa akatafuna kidogo, akakapa katoto. Nenge yake haijaisha, yaani njaa, lakini inabidi afanye hivyo, watu wenye huruma zao kama akina DJ Shizo vile. Sasa jamaa akiwa hajakaa sawa, kwa mbele anamshuhudia huyu nyang'au. Ola, na hapo ndipo anakumbuka. Wow. Anageuka, anamwona mpuzi anaondoka na binti moja hivi.
Aisee, huyu jamaa amemweka akilini. Lakini muda huo mambo yanafanyika, kumbe kijana ambaye wanamuita Songwa pamoja na chali yake moja mzee wa kiduku.
活了，你们
Sasa wakasema ubinti lazima tumteke huyu.
这抽什么呀？
Huyu mpuzi
啥意思？
hawezi kuwa na yule binti. Cha msingi tukaa tumkamate binti, baada hapo tutafanya vitu vyetu vingine vya msingi zaidi.
好主意啊！
Asema basi poa. Hajajulikana kwa nini wanapanga hao jamaa wamteke yule binti. Mzee ya panki sambamba kabisa na mwamba ambaye anamuita Songwa.
到洋车行
Panki hajiomo ile mzee.
走。好。
Wakaidiana mpango inabidi ufanyike usiku. Sasa muda huo kweli usiku ulikuwa umejaribu kufika. Bwana Obango anajiandaa kwenda kupumzika na mke wake kipenzi ambaye sasa ni mjamzito.
燕子，小心感冒。
Namna hiyo. Hajajua siku hiyo binti alikuwa amepangiwa kuja kutekwa na hili kundi. Lakini sasa anakutana makundi mawili kwa wakati yote na anamhitaji huyo binti.
都跟你说过很多次了，本座
Kumbuka kijana ambaye wanamuita Simisao na yeye alikuwa anahitaji moja kwa moja kuja kufanya shambulizi usiku wa leo.
都说
不行，
Wakati huo Songwa pamoja na kijana wake na wao wamepanga kuja hapa. Wakati huo sasa Obango akiwa wala lile anazidi kuenjoy vya kutosha na kufurahia na mke wake.
现在
Jaribu kuambizana maneno mazuri ya furaha yenye maravu ya dhati. Hatimaye wanaingia ndani.
九山姐，你说这块料子要是给石进军做套和服，好看吗？
Ilibidi sasa waende sehemu kwa ajili ya kwenda kuchagua mavazi ambayo kidogo yatakaweza kumpendezea mwanadada katika harakati za kuendelea kulea ujauzito wake.
起来，
Leo alikuwa amesindikizwa na shemeji yake asubuhi ile.
这
Binti amenunua vazi pale ambalo litakaweza kumfaa moja kwa moja yeye mwenyewe. Sasa amebebwa kwenye daladala. Boda boda za Wachina. Hajajua siku hiyo ameingia cha kike mzee mkubwa, ni jamaa wanaitwa Songwa na kijana wake. Sasa wanawachukua na kuwapeleka sehemu ambayo wenyewe wanaijua. Shangaa na kata kona. Binti naye anapeleka upande mwingine. Wasa unakwenda wapi? Mbona unanipeleka sehemu nyingine? Songwa akamwaga kwanza huyu jamaa. Akae sawa. Tupia vipande vya tofali. Hajakaa sawa. Nyingine akaikwepa. Babaka akang'oa hiyo kitu. Twika chuma. Bamiza. Alafu jamaa akatembea na ukali babako hari cheje. Sasa upande wa pili, binti anauliza unanipeleka wapi? Jamaa anazidi kumpeleka kona hadi kona. Binti anauliza wewe ni nani? Wewe kwa hapo. Yakaa sawa, binti kapigwa kwenye gunia. Babako anapeleka taarifa, alicheze hiyo mbata.
清楚了吗？
Unaniambiaje?
确实是华勇班的人马。
Nani kahusika? Anasema ni watu ambao siwaelewi kidogo. Hello, binti ametekwa mzee na amekuja hivi karibuni, ni mke wa huyu jamaa Obango. Ha, wamekamata baba ya mzee. Jamaa anavyompenda mke. Anye nitakumanya. Sasa Domongo alipata taarifa.
惠子，
Babako machozi yanamtoka.
惠子被
Anasema mke wangu ametekwa na watu wasiojulikana. Domongo mwenyewe amini.
什么是湖北？
Nani mwenye kujiamini kiasi hiko?
九山说，
Anasema ni jambo zito sana hili.
的是
Haifahamiki, ila ni watu ambao wanaishi hapa hapa katika huu mji.
我离开这段时间，你还没，
Anasema ina maana kuna watu wenye ngumu kiasi hicho mpaka kuamua kufanya tukio la namna hiyo.
但是
Anadai ndio, kwa sababu nilimpa nafasi ya kwenda dukani kuchagua nguo.
这就是你工作少，
Sasa anamwambia Obango, basi sio muda wa kuwaza huu.
你们都看到，
Cha msingi jaribu kuagiza vijana wapite nyumba hadi nyumba. Usiwe na shaka, mkeo atapatikana baada ya muda mfupi kuweza kuondoka.
你
Sawa?
还请马上
Anasema sawa mheshimiwa. Nampenda sana mke wangu, sitaki akae mbali na mimi siku nzima.
也要把会
La sivyo nitaua mtu. Hello. Sasa sijui itakuwaje. Binti alikuwa amekamatwa na kuletwa katika hili jengo na wale wale jamaa Songwa na chali yake mzee ya panki, mzee ya kiduku. Ambia aise, sio binti tumemweka tu hapa, hata sijui nini kinachoendelea.
没想到大肚，你心里不对劲了？
Akamwambia sikiliza, huyu binti si ni mke wa bosi wa wale wapumbavu?
那是实。
Huyu tunamfanyia biashara.
咱跟师
Baba, biashara gani sasa huyu binti? Tulia bwana.
回头
Sijua plani ya Songwa.
都会怨咱，得给你师姐。
Anasema binti, tutatuma ujumbe kwa wale wapumbavu ili wampate basi walete pesa. Sasa kwani unamjua huyu jamaa unayemwandikia barua? Bako anajaribu kuchora barua pale. Ujumbe ambao unatakiwa umfikie bwana Obango.
kwamba bila pesa kiasi fulani basi hawezi kumpata mke wake.
哟，
Kumbe jamaa shida yao ni hela.
俺不识字儿，念念。
不识字儿，石井王八蛋！你媳妇儿在我们手
Anasema sasa shida hatujajua tutaandika kitu gani cha mwisho mwisho hapa.
三是不了，小心！
Maana kinachotakiwa ni jina la mtu ambaye atakayeweza kuipokea ujumbe. Sasa tutaandika jina la nani?
哎，
哎，
Baba, weka sahihi ya mtu ambaye anatakiwa kumpelekea.
那九道圈儿
Ah, haina haja.
哦，那不成了徐虎到圈了？
Sasa unadhani itakuwaje sasa? Unadhani itamfikiaje? Nani ataipokea kama ni ya kwake?
是啊，
Sasa tutafanyeje hapa kweli?
我们在，人家跑到，
Jamaa anaumiza vichwa. Hawamjui hata jina yule kamanda, mme wa yule binti.
两岔了。
Lakini jamaa kamcheki binti yuko pale.
哎呀，
Akasema ha, huyu atatuambia jina la mume wake.
我问你，九道湾的湾字儿，
Unajua jina la mume wako? Tuiweke hapa. Binti anasema silijui.
这日本娘能会写中国字吗？大石桥，
Nimekumbuka kitu.
哎，师哥，你太机灵了。
Yeye anasema kuna jina aliwahi kulisikia mtu anataja, sasa anaamua kulitumia ile jina. Wakati huo mzee mkubwa maskini wa Mungu, usingizi haupo kabisa. Mke wake mpaka sasa hivi hajulikani yuko wapi.
帮主，崔爷，
Mheshimiwa, umempata? Yuko wapi? Anasema hamna majibu. Hatujamuona.
这么长时间，
Kila sehemu tumejitahidi kuzunguka.
大口八
Mitego yote tumeifanya. Hajaonekana. Wewe mpuzi!
不会死。
Kwa nini unashindwa kufanya jitihada zote kuweza kumpata mke wangu? Hey! Jamaa anamwambia bado jitihada zinafanyika. Haya ni majibu ya mara ya kwanza tunakuletea. Lakini hatujaishia hapo. Dai say, Obangwana kosa furaha. Ataua mtu huwezi amini aki. Hey, sijui itakuwaje. Anavyompenda amebaki tu na picha para anaitizama na kuiangalia zaidi. Hiyo ni sehemu ya 13 katika picha bomba kabisa ambayo inaitwa My Father is Hero. Sambamba kabisa na sauti ya DJ Shizo the Prince Boy from Tamil Nadu.
装好，
Sasa wakati huo sasa huyo kijana anaagizwa kupeleka ujumbe katika ngome ya Japani.
小心点。
Lakini akiwa hajakaa sawa, mlango unagongwa na anayebisha hodi si mwingine ni binti Cheyao. Sasa hii ni siri. Haijulikani kama wamemteka huyu binti na kumweka hapa, lengo lao ni kuhitaji pesa.
有啥？
Hawataki binti ajue.
多溜光了。
We mzugezuge basi. Tumelala bwana.
呀，这大老爷，
Nyie toka lini mnalala kwenye hii nyumba? Eh?
有啥事儿你说吧。
Anasema hamna, hatujalala. Tuna mizigo tunaipanga panga vizuri tu.
我说啊，你们两个
Anasema hebu fungueni bwana, nataka niongee na nyie. Fungueni.
啊，找场子。
Ah, hapana, tuna usingizi sana, tunataka tukalale.
甭提什么料地儿，
Mbona mnakataa kufungua? Kuna kitu gani hapo ndani waulizeni?
满是正。
Si mfungue.
啊，这记着呢。
Hamna chai, hamna chochote kile.
再找石井。
那找着，
Tunaondoka kulala sasa hivi, tutazungumza siku ya kesho.
我告诉你们啊，
Nahisi kuna kitu hapo ndani, hebu fungueni.
神神秘秘。
Sasa jamaa wako anaogopa binti asijui kama amemteka mtu.
走
Jamaa akasema watu tumelala, mbona lazimisha?
远了。
Usingizi bwana. Binti agundua jamaa kweli ana usingizi. Kaondoka. Haya sawa. Usipige kelele. Kaa kimya hivyo hivyo. Ili pati la kimya kimya eti. Jamaa zako wanachotaka ni hela. Sasa ikabidi sasa kumwagiza kijana kwenda moja kwa moja katika ile ngome ya Japani kusudi kupeleka ujumbe.
小心点。
Atatoka salama. Hakuna mwenye kujua. Hiyo ni sehemu nzuri ya 13 katika picha bomba kabisa ambayo inaitwa My Father's Hero. Ikiwa sasa mzigoni na sauti ya DJ Shizo the Principal from Tamil Nadu Ima the Boy. Sambamba kabisa ndani ya kampuni kubwa The Next Level Burudani. Mimi nikusii usikose episode namba 14 ambayo sasa si punde naileta kwa ajili yako. Hello, mambo ni kisanga kisangani, bado shughuli ni pevu mno mzee mkubwa. Sina la ziada kama kawaida.